Lakini pamoja na umaskini wake, ni angalau sifa hiyo tunayo, sifa ya kwamba ni nchi ina amani, ni nchi ambako iko jitihada ya watu hawa kujiona ni wamoja, ni Watanzania. Hatujakamilika. Sasa inapotokea vipindi kama hivi vya uchaguzi, watu wanatafuta kura, ni vizuri kukumbushana hivi, kwa sababu tuna vyama na tuna viongozi, na hii si hapa tu wazee, msije mkadhani hapa tu, kwingi tu duniani wako viongozi wakishindwa kupata sifa, kupata kura kwa sera, kwa kusimama wananchi tuchagueni, kwa sababu mkisha kutuchagua sisi tutafanya mambo kadhaa kadhaa kadhaa, hoja. Na wananchi wakawasikiliza vizuri kwa makini, wakaona naam, hawa wanafaa. Wanaposhindwa hivyo, wanatumia njia mbalimbali, na moja inaweza ikawa ukabila na nyingine inaweza ikawa dini. Wanaweza wakajaribu kupata kura kwa kutumia ukabila au wanatafuta kura kwa kutumia dini. Sasa uongozi, kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga, kuwa wana umoja wawe mbali mbali. Si kazi ya uongozi. Lakini na hasa mahala ambapo bado hamjakomaa, bado mumo katika jitihada za kujenga, wakianza viongozi wa namna hiyo na tukawakubalia, tutagawanyika. Rwanda pale mwaka jana wameuana sana watu wale wazee, msidhani ni makabila mawili mbalimbali, wanaitwa Wahutu na Watutsi, ni Wanyarwanda tu, ni Wanyarwanda. Hakuna makabila pale, kuna kabila moja tu pale la watu Wanyarwanda. Juzi nilikuwa Bukoba, nikaambia mwalimu, hapa tuna matatizo ya ukabila. Nikasema ukabila gani tena hapa juu ya Mkapa? Akasema hapana, Mkapa hana matatizo, Mkapa yeye atapata kura tu. Sasa kama si Mkapa tena mna matatizo gani hapa? Nyinyi wote si Wahaya? Sasa hapana mzee, hapa mjini hapa Wayoza na nchi Waziba. Sasa chama kimefanya makosa, kimeteua Mziba ndiye mgombea. Kwa hiyo Wayoza hapa wamekuja juu. Kwa nini tunaletewa Mziba, Wayoza wa mjini? Sasa sisi na nyinyi jua Wahaya ni Wahaya tu, kumbe wenyewe wanajuana, wako Wayoza, wako Waziba. Kwa hiyo wanaitana Wayoza wanasema sisi Wayoza, Waziba wanasema sisi Waziba. Wakigombana namna ile, utakuta hata Wayoza wale si Wayoza 100%, na wao wana mgawanyiko. Kuta na Waziba wale nao na wao wana mgawanyiko. Ndivyo ilivyokuwa Rwanda. Wote ni Wanyarwanda, wote ni Wanyarwanda, lakini wako Wahutu, wako Watusi, si makabila. Kwa sababu kabila lazima liwe na lugha yake. Hakuna lugha pale kinaitwa Kitutsi au nyingine inaitwa Kihutu, hata kidogo, hata kidogo. Lugha yao ni ile ile Kinyarwanda. Hawana kabila, huwa na ardhi yake. Unaita kule kwa Watusi na huku kwa Wahutu. Hakuna, ni watu wale wale tu, ni mchanganyiko, ni watu wale wale wamechanganyika, ni kitu kimoja. Lakini umepita uongozi, unataka kuongoza kwa janja, umewagawa. Umewagawa. Umekuta hawa ni Wayoza na hawa ni Waziba, umekuta hawa ni Watutsi na hawa ni Wahutu, na wameuana mwaka jana kinyama, kabila lile lile, na dini yao karibu ni ile ile. 85% ni Wakristo, Wa madhehebu ya Roma, wamechinjana mpaka kanisani. Kabila ni lile lile, wametenganishwa kwa kufuata koo. Dini ni ile ile, ni Wakristo tena wa madhehebu ya Kikristo ya Katoliki, wamechinjana mpaka ndani ya kanisa wanachinjana. Mambo haya ya kuchochea chuki ama za ukabila ama za dini yakianza na tukayapa nafasi, hayana simile, hayana. Mtashangaa jinsi mnavyoanza kuchinjana, mkashangaa. Na ikifika kiasi hicho hakuna mtu wa kukema, hakuna atakayetokea kusema acheni.
Ebana, nataka nikueleze nini ambacho katika nchi ya Kenya kinawafanya wanakuwa na ugomvi pia. Kitu cha kwanza ni ukabila. Kwetu nchini Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kupinga ukabila kwa njia kadhaa ambazo zilisaidia kuimarisha mshikamano wa kitaifa nchini Tanzania, tofauti na Kenya ambayo ukabila bado ni changamoto kubwa. Hizi ni baadhi ya sababu za mbinu alizozitumia. Mbinu ya kwanza, alitumia ujamaa. Ujamaa na kujitegemea. Nyerere alianzisha sera ya ujamaa. Yaani, ujamaa ni nini? Ujamaa ni mfumo wa kisiasa, kijamii, kiuchumi ulioanzishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere nchini Tanzania baada ya kupata uhuru. Je, ujamaa ulikuwaje? Ujamaa ulikuwa rasmi mwaka 1967 kupitia Azimio la Arusha ambalo ilieleza dira ya Tanzania kuelekea kujitegemea na usawa kwa kijamii, na ujamaa uliohusiana na vipengele vifuatavyo: kujitegemea, self reliance. Tanzania iliamua kutotegemea misaada ya kigeni na badala yake kuanza kufanya kazi wao kama wao. Mafanikio ya ujamaa. Licha ya changamoto za ujamaa, ulileta mafanikio yafuatayo: elimu kwa wote, umoja wa kitaifa, Kiswahili kama lugha ya kitaifa. Ujamaa na kujitegemea. Nyerere alianza sera hii kwa kuamua basi watu wote wawe ni watu ambao wanashirikiana katika mbinu mbalimbali, yaani katika kazi na maisha yao ya kila siku. Mbinu ya pili ilikuwa ni lugha ya Kiswahili kama kiunganishi. Nyerere alihamasisha matumizi ya lugha ya Kiswahili kama lugha kuu ya taifa, tofauti na nchi nyingine. Nchi ya Kenya imeambatana na vitu vingi zaidi, especially lugha wanaotumia, wanatumia lugha zile mother tongue. Kama ni Wachaga wanatumia lugha ya Kichaga, na hii ndio inawasababisha mpaka leo wanakuwa na ule vurugu za hapa na pale. Yaani huyu Mchaga kama ni Mchaga basi na huyu ni Makonde, basi wanarushiana maneno kupitia zile lugha zao. Lakini ishu nyingine pia nyingine ilikuwa ni usimamizi wa kazi na serikali. Mbinu hii serikali ya Nyerere haikuruhusu mgawanyo wa ajira kwa misingi ya kikabila. Badala yake watu walipata nafasi kwa kutumia elimu walizokuwa nazo. Kwa nini sasa nchi ya Kenya bado inakabiliwa na ukabila? Vyama vya kisiasa vya kikabila. Siasa za Kenya mara nyingi zikujengwa na misingi ya ukabila, ambapo wanasiasa hutafuta kura kutumia makabila yao, kitu ambacho ni kigumu zaidi. Lugha na utambulisho wa kikabila. Lugha za kikabila katika nchi ya Kenya bado zina nguvu na hutumika kama kwenye siasa na jamii. Ugawaji wa rasilimali, ajira na biashara, maendeleo ya mara nyingi hutegemea ukabila badala ya sifa za mtu binafsi. Historia ya kikoloni. Wakati wa ukoloni wa Uingereza waliotawala wananchi wa Kenya, na mwisho wa siku wananchi hao wakawa wana ukabila ndani yake, yani ule mgawanyiko wa sehemu na sehemu. Sasa basi utawala huo uliendelea mpaka kipindi cha uhuru. Uhuru umepatikana, lakini bado wananchi wa Kenya wakawa wanaishi katika mazingira hayo. Madhara ya ukabila katika nchi ya Kenya ni migogoro ya kisiasa, ubaguzi wa kiuchumi, ambapo katika migogoro ya kisiasa chaguzi nyingi hujaa ghasia na sababu watu hupigia kura mgombea wa kabila lao. Na ubaguzi wa kiuchumi, maeneo fulani hupata maendeleo na maeneo fulani basi hawapewi maendeleo sawa na eneo fulani. Kwa hiyo mpaka katika siku ya leo katika nchi ya Kenya wanavutana vutana katika swala zima la ukabila. Ukabila ndio chanzo cha kwanza katika nchi ya Kenya basi kuwa na msongamano wa watu wenye ugomvi mara kwa mara,
ikiwa ni madhara ambayo basi mpaka kwa hivi sasa
yameweza kutokea, lakini bado nchi hiyo inazidi basi kushikilia pale pale, msimamo wao uko pale pale, hawataki kuvunja ukabila. Je, kwa nini katika nchi ya Kenya mpaka katika siku hii ya leo hawana lugha ambayo ni sahihi? Je, Kiswahili ndio lugha yao? Hapana. Kiingereza ndio lugha yao? Hapana. Ukiwasikiliza ni kama wanachanganya lugha zote mbili kwa wakati mmoja, na mwisho wa siku basi yote haya yanasababisha uchochezi wa chuki, lugha za chuki na ubaguzi kuenea, hasa wakati wa siasa.
Chuki bado ni kizaazaa katika nchi ya Kenya,
haijaisha mpaka katika siku hii ya leo.
Wengi wetu tumeshuhudia muda sio mwingi sana, miezi michache iliyopita, mwaka 2024, basi tuliweza kuona basi nchi hiyo ikiwa katika hali mbaya ya kurusha mpaka mabomu kwa wananchi wake, ikiwa ni ishara ya kuwatuliza, kwa sababu tu walitumia mfumo ambao mfumo huu Mwalimu kwetu anabidi apewe heko kile ambacho alikifanya. Naweza kusema kwamba kitu kingine cha mwisho ni kukamisha maendeleo. Taifa haliwezi kusonga mbele pamoja ikiwa watu wanajali ukabila zaidi ya utaifa. Yaani taifa la Kenya bado lina kizaazaa. Ni sawa na Rais Magufuli au Rais hayati Magufuli angekuwa basi yeye kama yeye anajali labda sehemu moja tu. Mimi najali katika sehemu ya Dar es Salaam tu najenga vizuri, sehemu nyingine zote mimi sijengi vizuri. Sasa hicho kilikuwepo ndicho ambacho kinawasababisha Wakenya wengi mpaka kwa hivi sasa ni kizaazaa. Hitimisho, katika nchi ya Kenya, Nyerere kwetu alifanikiwa kupambanua na ukabila na akapambana zaidi kwa sababu alisisitiza umoja wa kitaifa, matumizi ya Kiswahili, elimu ya uzalendo na sera zisizoegemea ukabila. Kenya kwa upande mwingine bado inakumbwa na ukabila kwa sababu historia yake ya kisiasa na mfumo wa ugawaji wa rasilimali. Ili kupambana na tatizo hili, Kenya inaweza kujifunza kutoka kwa Watanzania, kuimarisha mshikamano wa kitaifa, kutumia Kiswahili zaidi na kupunguza siasa ya kikabila. Hii ni historia ambayo nimeamua kuileta kwa sababu nimekuja kugundua kwamba watu wengi, marafiki zangu wanaoenda katika nchi ya Kenya, wanalalamika kwamba kule muda mwingi kinachoweza kuwarudisha nyuma ni ukabila. Nikasema la hasha, ngoja niwasogezee, niwaeleze, niwaambie nini ambacho kiko katika nchi ya Kenya. Mimi ni CMZO na sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na hapa ni Harmonize News. Bye bye for now.